Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhid wad-din, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Kwanza kabisa tuaregesha shukrani kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema alizotuneemesha nazo. Lakini pia tumswalia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kama alivyotufundisha. Ndugu zangu, hichi ni kikao kifupi ambacho kwamba lengo lake ni kuweka wazi urongo wa hali ya juu ambao kwamba watumiwa na ndugu yetu Muhammad Bachu. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu ambao wanapodhihiri kujulikana na watu huwa wakidhihiri kwa adab na ihtiram na kwa ilmu. Utaona mtu fulani watu wamtambua, lakini asli ya kumtambua kwao yule mtu ni ilmu yake, adabu yake, unyenyekevu wake na heshima yake. Na kuna watu kutambulika kwao mbele za watu ni lazima kupitie ukosefu wa adabu, kupitie urongo, kupitie tadlis na ulaghai. Hichi ndicho ambacho kwamba kimedhihiri kwa ndugu yetu Bachu. Na mimi nitakuuliza wewe mtazamaji, kabla ya kuzungumza chochote, nitakuuliza wewe unieleze kudhihiri kwa Muhammad Bachu mpaka wewe ukamjua kulipitia nini? Je, kulipitia adabu, kulipitia elimu, kulipitia irshad, kulipitia kusomesha, kuongoza watu, ama kulipitia ufidhuli, kutukana mashekhe, kuwadharau na kuwaona mashekhe wale si chochote na urongo kabisa katika mazungumzo yake? Jibu unalo wewe mwenyewe. Hivi majuzi ametoa klipu yake ambapo katika klipu hiyo yuwamdharau shekhe wetu Al-Sheikh Al-Adib Al-Ustadh Said Ali Hassan, mudiru Markaz Al-Ikhlas Gongoni. Ukiangalia ile klipu mwanzo kabisa amesingizia kwamba ni naswaha ya ihtiram, naswaha ya heshima, lakini ukiisikiza utagundua zile zilikuwa si naswaha, zile zilikuwa ni dharau, kejeli na kumfanya shekhe wetu kwamba hamsomi Al-Allamatul Uthaymin wala hamjui, na kumtaka atoke mbele za watu aseme vile ambavyo Bachu yeye wataka. Mimi sitaki nilemee kwa kikao cha leo katika fatawa za Sheikh Uthaymin, kwa sababu kazi hiyo tayari naona imesahilishwa na mmoja katika ndugu zetu Ustadh Abdallah, ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Said Ali Hassan kabisa, na yale aliyoyazungumza yamezidi na yametosha kabisa. Mimi nataka nigusie katika nukta chache zinazobainisha huyu Muhammad Bachu ni mrongo, Muhammad Bachu ni mudallis, Muhammad Bachu kazi yake ni kuudanganya umma. Ndugu zangu, katika maneno yake mengi aliyoyazungumza, ilikuwa mahali anapopaelemea ni mahali pamoja, kwamba shekhe wetu Sheikh Said Ali Hassan amesema yeye yuamsoma sana Sheikh Uthaymin. Sasa ikiwa yuamsoma sana, mbona haya huku hakuyasema? Hapa ndipo ilipokuwa yualemea, kama vile ataka kukuthibitishia wewe mfuatiliaji kwamba msimamo wa Sheikh Uthaymin yajapo masala ya Arafa, ni watu wafuate baladul manasik, wafuate ule mji ambao ibada zafanyika, ambapo hii ndio tadlisi yenyewe ya hali ya juu. Twamuomba arudi alisome tena lile jibu la shekha aliloulizwa kutoka mwanzo mpaka mwisho, kisha wewe msikilizaji utajua kwamba Uthaymin ilikuwa kweli azungumzia kwamba sisi tulioko nje ya Makka ambao hatukujaaliwa kwenda haji, kwamba mazingatio ya Arafa yetu ni kutizama baladul manasik, ama mazingatio ya Arafa ya aliyekwenda baladul manasik ni huko baladul manasik. Na hili tayari lishabainishwa na ndugu yetu na kwa ufasaha wa hali ya juu. Wewe msikilizaji, rudi ili uelimike. Ndugu zangu, kuna maneno ambayo kwamba huwa yakizungumzwa wewe washangaa, haya maneno yametoka wapi? Kwa mfano, katika maneno ya Bachu ambayo ameyazungumza ni kudai kwamba Sheikh Uthaymin ni shekhe wao. Sisi tumwache shekhe wao kwa sababu hatumjui. Kwa nini tunapotoa hoja tutataja mashekhe wao, si tuna wetu? Mbona hatutaji wetu? Alinifurahisha sana aliposema hivi, kwa sababu mwanzo wa hiyo video yake amemweka mmoja katika mashekhe zetu, Ad-Doktor Ali Jumaa, aliyekuwa mufti wa Misri hapo nyuma. Wawaambia watu achaneni na shekhe wetu, si ndio tumjua, alafu warudi wewe waenda kwa mashekhe wa hao watu. Wala hatukwambia achana naye, sisi ndio tumjua. Twakwambia twafurahika kwamba wamfuatilia. Mwenyezi Mungu atakujalia uione haki siku moja, uifuate hiyo haki. Kama ambavyo kwamba huyu huyu bwana ambaye yuwadai muacheni shekhe wetu, sisi ndo ambaye twamjua, tutaka tumuulize ni shekhe wetu yupi ambaye yeye alimwacha? Bachu, ulimwacha shekhe wetu yupi wewe mpaka utuambie acheni mashekhe wetu muna wenu? Wewe wetu yupi ambaye ulimwacha? Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh hakuponyoka katika ulimi wako ambao umezoea kuwatukana mashekhe. Hakuponyoka. Umemzungumza kwa lugha chafu mbaya, eti katika hujawahi kuona mrongo kumliko huyo. Mwenyezi Mungu atakusamehe. Amesalimika na ulimi wako shekhe wetu As-Sayyid Jaafar al-Barzanji. Wewe si ndiye ambaye kwako yeye ni mushrik? Ni shekhe yupi wetu aliyesalimika na ulimi wako wa kuwa tafuna tafuna wanazuoni? Kisha leo wajamwambia shekhe wetu ati huyo ni shekhe wetu, mwacheni, si muna wenu. Wewe ulimwacha wetu yupi? Lakini katika maneno ambayo kwamba yalinishangaza zaidi ni pale aliposema yeye huyu Bachu Mwenyezi Mungu amemtuma. Allah, Mwenyezi Mungu amemtuma aje amzindushe As-Sayyid Ali Hassan ili atubie kabla afe. Na lugha hii ameirejelea sana, kama sikosei zitafika mara 3 au 4, kwamba Mungu amemtuma yeye. Ustadh Bachu, ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekutuma uje umueleze ustadhi wetu katika kosa lake ambalo wewe ndio waona ni kosa, lakini mashekhe zako wakwambia si kosa, na hayo tutakuja bainisha inshallah baada ya kikao hichi. Ustadh Bachu, Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wako Sheikh Nasor Bachu, lakini ameondoka katika hunu uhai, na ziko kauli nyingi za makosa ambazo hakuwahi kuzirejelea. Hata moja hata mbili katika kauli hizo zimerekebishwa juzi na mmoja katika ndugu zetu nchini Zanzibar, wamjua wewe, aitwa Ustadh Haji Upepo. Amerekebisha kauli mbili miongoni mwa nyingi za makosa za Sheikh Nasor Bachu. Mwenyezi Mungu alikuwa hampendi kwa sababu hakumtumia watu kama wewe kuja kumweleza, alikuwa hampendi.
Rudi nyuma katika hayo unayoyazungumza kabla haujafika wakati ukafikiwa na yale yaliyowafikia wenye kutafuna nyama za wanazuoni. Ndugu zangu, katika maneno mazito Bwana Muhammad azungumza, Muhammad Bachu asema watu wa tarika wataingia motoni, na watu wa tarika ni sisi. Watu wa tarika wataingia motoni kwa sababu wazungumza urongo na maneno kama hayo. Ikiwa moto wako na pepo yako hatuingii, lakini ikiwa moto ni wa Mwenyezi Mungu na pepo yake, utatuona peponi. Na siku ukituona nitakukumbusha, nitakwambia Bachu, tuko peponi, basi moto wako hatukuingia. Haya si maneno anaosemwa na mtu mwenye akili, eti watu wa tarika wataingia motoni kwa sababu maneno yao ya urongo. Haya maneno tusiyazungumze sana, tuyaachie hapa hapa. Ndugu zangu, kulipofanyika mjadala hapa Mombasa baina ya Muhammad Bachu na ndugu yetu Ustadh Said Omar Ashirazi, katika maneno ambayo Ustadh Said alikuwa akimwambia nayo Bachu, akimwambia hauwezi kunisemesha unavyotaka wewe, hauwezi kunipeleka unavyotaka wewe, kwa sababu wewe huwa wamlazimisha mtu aseme utakacho. Na katika hii video yake aliyotoa juzi ndicho kilichodhihiri pale katika maneno. Kwa mfano, ana maneno amesema, yamwambia shekhe wetu Sheikh Said Ali Hassan, Mwenyezi Mungu amhifadhi, asema unasoma Majmu'ul Fatawa shekhe wetu wewe, halafu unaambulia kwenye mambo ya Arafa, yale mambo ya msingi huku yaona. Ehe, mambo ya msingi kama gani? Mambo ya msingi ni kama watu kusema mtume ana kifuli. Mambo ya msingi ni kama masala ya Burda ya akram alkhalqi mali man aludhu bihi. Mambo ya msingi ni mambo kama hayo. Kisha alipomtaja Busiri mwenye hiyo nini Burdatul Madihi, akasema Mwenyezi Mungu yajua atamlipa vipi. Sawa. Lakini haya maneno ukiangalia vizuri utagundua kitu. Shekhe amesimama mbele za watu kuzungumzia jambo ambalo lina munasaba sahihi umefika. Munasaba ni masala ya Arafa. Wewe wamlazimisha ili ithibitike kwamba amemsoma Sheikh Uthaymeen, ni lazima azungumze mpaka aje ataje masala ya Burda, aje ataje, ndio akiyataja haya huyu Sheikh atakuwa amemsoma vizuri. Maadamu hajayataja huyu bado hajamsoma. Kwa hiyo wewe watakumtamsha Sheikh yote ya kusema. Yani hii sana kusema mtu amesimama msikitini ataka azungumzie masala ya kutoa sadaka, kisha alipozisoma aya za sadaka mwingine akasimama akamwambia wewe si hafidhul Qur'an, wewe kama umehifadhi mbona hujasoma aya za jihadi? Hayo ndio mambo muhimu hayo. Kama hujahifadhi mbona hujasoma aya za birrul walidaini? Hayo ndio mambo muhimu. Hoja kutuambia mambo ya sadaka alafu wadai umeisoma Qur'ani nzima. Mfano wake ni kama huo. Yani ili wewe huo umeisoma Qur'ani nzima, ni unapozungumza uizungumze Qur'ani nzima, wakati hata wewe mwenyewe hufanyi hivyo. Ukizungumza wazungumza kulingana na maudhui yako, wachukua aya katika Qur'ani zinazonasibiana na maudhui, wachukua ahadith za Mtume zinazonasibiana na maudhui, ndio waweka pale katika mahali kuwaeleza waumini. Ndicho alichokifanya mwanachuoni wetu, kuweka aya maneno ya Sheikh Uthaymeen yanaonasibiana na maudhui. Wewe watakumtia maneno kwenye mdomo. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nimesema nataka nizungumze kidogo tu ili nithibitishe kwamba Bachu wewe ni mrongo, wewe ni mudallis. Nithibitishe kwamba Bachu wewe unadharau kwa wanazuoni. Lakini insha Allahu Taala tutaendelea kiasi cha haja itakavyokuwa. Tusisahau huyu Sheikh Said Ali Hassan ambaye tumzungumza hapa ni mmoja katika wanazuoni wakubwa katika nchi yetu ya Kenya na nje ya Kenya.
Ni Sheikhul Fathi wa wengi katika wanafunzi, ana wanafunzi wengi hawana idadi. Ni mmoja katika mashekhe ambao kwamba wamesoma na wakashiba katika mikono ya As-Sayyid Muhammad Ibn Sharif Said Al-Bidh ambaye ndiye Al-Allamatu Rahil. Hatuko hapa kumtetea shekhe, ingawaja hatuna dharura ya kumtetea kwa sababu shekhe maneno yake hayana tatizo, yapo sawa kwa vinywa vya mashekhe wa Kiwahabi na kwa vinywa vya mashekhe wa kitwarika mbalimbali. Sisi tuko hapa kubainisha Bachu wewe ni mrongo, wewe Bachu ni mudallis. Lakini hawakukosea waliosema innal bighatha bi ardhina yastansiru. Hawakukosea waliosema msemo huu, kwa sababu ni kweli albighathu bi ardhina yastansiru. Tukomee hapa kwa leo, insha Allahu taala tutaendelea. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.